Mvua hizi zinanyesha, tuzitumie kulima. Najua mnapenda ndizi, tupande migomba mingi, tupande mahindi, tulime viazi, tulime uwele, ili kule sehemu zingine wanakohangaika sasa hivi na magonjwa ya korona, wamejifungia ndani, mazao yetu yatakapokomaa tuwauzie, tutengeneze pesa. Mna barabara nzuri hapa ya lami, hata ukilima matikiti maji yatasafirishwa, yatakwenda mpaka Ulaya. Ukilima mahindi yatachukuliwa, yataenda mpaka mahali popote. Niwaombe ndugu zangu wa Muleba na ndugu zangu wa Tanzania, kwa bahati nzuri sasa mvua zinanyesha kila mahali, tuzitumie mvua hizi kwa kujenga uchumi wa taifa letu. Taifa letu limeingia katika uchumi wa kati, ni lazima liendelee kupanda na kwenda kwenye uchumi wa juu zaidi. Leo ninakuja hapa mkoa wa Kagera na nitakuwa mkoa wa Kagera karibu zaidi ya siku 3 siku 4. Kuna miradi itakuja kufunguliwa na kuja kuwekwa miradi. Kesho nina miradi karibu miwili, lakini kesho kutwa tunasaini mkataba mkubwa sana ambao utafanyika katika mkoa huu wa Kagera wa mabilioni ya fedha. Tunausainia hapa Kagera ili watu wapate ajira. Mradi wa Kabanga niko yale tuliyoyaandika kwenye ilani ya uchaguzi hatutayaacha, na ndiyo maana nimeona nisimame hapa nisije nikapitiliza tu bila kuwasalimu na kuwashukuru ndugu zangu. Ninawashukuru. Ninakuja Kagera, nitakuwa na ziara ya Kagera. Kuna mambo tunayafanya kwa ajili ya Kagera. Kesho kuna miradi miwili tutaifungua. Kesho kutwa tutasaini mkataba mkubwa. Mimi niko Kagera. Kwa hiyo ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Lakini tuelewane, tuchape kazi kwa ajili ya mvua hii, ili maji haya yasimwagike tu. Tusihangaike kupanda maua, panda zao. Kama ni muhogo upande, utajua faida yake. Kama ni tikiti maji panda, ili barabara hili na meli zitusaidie kujenga uchumi. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana.